Wakati mwingine unaweza ukahisi ulimwengu uko kinyume kabisa na wewe. Kuna kipindi, kuna baadhi ya mambo unaweza ukayapitia ukahisi Mungu kama amekusahau kabisa. Kuna muda ambao dunia na watu wake, walimwengu, wanaweza kukugeukia kabisa na wakakupa migongo. Kuna kipindi magumu yanaweza kaongozana kwa upande wako, lakini usife moyo kwa sababu ni sehemu ya Mungu kupima imani na nguvu ya uvumilivu wako. Harmonize kapitia mambo mengi sana kutokana na kila alichokizungumzia. Kapitia mambo mengi sana kutokana na lile alilolihadisia. Lakini kubwa zaidi ni kuweka wazi maovu ya wabaya wake. Muda mwingi amekuwa akionewa na akionekana mbaya. Hii ni kauli ya Harmonize kwamba kwa sasa hapendi kuonekana yeye ndiye chanzo cha matatizo. Hapendi kuonekana kama yeye ndiye mbaya muda wote. Nimeficha mabaya mengi sana, nimenyamaza kwa muda mrefu sana, nimejitahidi kujishusha ili mradi nitengeneze amani, lakini kumbe kukaa kwangu kimya kumekuwa ni ujinga na upumbavu. Sasa naonekana mbaya. Sasa leo nitaweka wazi kila kitu ili na mimi nisionekane mbaya kwa jamii. Hii ni kauli ya Harmonize aliyozungumza kwa uchungu kabisa mara baada ya kukanyaga ardhi ya Tanzania. Lakini moja ya vitu alivyovizungumzia ama alivyovifanya siku hiyo ni kuvujisha ile voice note ya Rayvanny. Harmonize alitoa sauti ya Rayvanny hadharani ambayo walikuwa wanazungumza kwa faragha kama siri na kuvujisha ama na kuwasikilizisha waandishi wa habari, huku akisisitiza kwamba hiki ndicho alichokisema Rayvanny. Hivi mimi ningekuwa mbaya, Rayvanny angekuwa upande wangu? Mimi ningekuwa mbaya, Rayvanny angeumia kwa hiki ambacho mimi nimekifanya? Dunia inabidi itambue kwamba mimi si mbaya kiasi hicho. Mimi sikuwa mbaya kama wanavyofikiria, lakini kuna mambo makubwa niliyofanyiwa WCB. Sasa mara baada ya kuachia voice note hiyo, makubwa tena yamempata. WCB hawajataka kumwacha salama. WCB hawajataka kulinyamazia. Wanamfanyia jambo lingine kubwa zaidi kwa kosa la kuachia voice note ambayo ilikuwa ni mazungumzo ya faragha. Harmonize amejikuta tena katika wakati mgumu sana na timu hiyo, ikiwa ni mashabiki, wafuasi, machawa na uongozi wa WCB kwa ujumla, wakizungumza kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamevujisha a voice note pasipo ridhaa ya mtu husika, wamevujisha faragha ya mtu pasipo ridhaa ya mtu husika. Wao wamedai ni udhalilishaji, ni uchonganishi, ni ugombanishi, na kitu ambacho Harmonize alikuwa anakitarajia ni WCB kuona wakimchukia Rayvanny. Sasa maamuzi yaliyofanyika ndiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwa Harmonize. Machawa akiwemo Baba Levo wameposti vitu vingi sana, mambo mengi makubwa na mazito, yote yakimshutumu na kumlaumu Rayvanny. I mean Harmonize. Romy Jones yeye aliandika na kwamba maskini wanamsingizia Rayvanny, huku akimwandama Harmonize kwamba ametengeneza watu ambao wanaweza wakaiga ama wakageza sauti ya Rayvanny na kumfanyia kitu kama hicho. Maneno yaliyozungumzwa hapo si ya Rayvanny, wanamsingizia mdogo wangu. Hii ni kauli ya Romy Jones ambayo aliiandika tu mara baada ya voice note hiyo kuachiwa. Swali la kujiuliza na la msingi ni kwamba kwa nini Harmonize bado anazidi kuwa katika mazingira magumu? Kwa nini Harmonize bado inaonekana ni changamoto kubwa sana na kambi yake ya zamani aliyokuwa akifanya nayo kazi? Jibu ni kwamba bado hawako tayari kuacha kiendelea kung'aa, bado hawako tayari kuacha kuendelea akichafuliwa, ambapo wao wamedai kwamba Harmonize anaichafua record label yao. Lakini nini maamuzi makubwa ya WCB? Twende sambamba, naamini hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, jambo la msingi usisahau subscribe kwenye YouTube channel yetu, Kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia, kisha alama ya kengele. Na kama bado unahisi ni ngumu, mwishoni mwa kila video ya Hatua TV tumekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuibonyeza tu ama kwa kuigusa nembo hiyo iliyopo katika screen ya video yako, itakupeleka moja kwa moja kwenye subscription option, ambapo utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe, itakujia alama ya kengele pia utaigusa, kisha utaselect kwenye all notifications. Hapo utakuwa miongoni mwa wajanja wote, wanafamilia wote na wadau wa Hatua TV wanaopata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Hutohitaji link wala mtu kushare na wewe jambo lolote. Swala la Harmonize linachukua sura mpya kila uchao. Swala la Diamond Platnumz na matendo aliyomfanyia Harmonize yanachukua tafsiri mpya kila uchao. Harmonize alifunguka mambo mengi sana, ikiwemo hata fitina ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya kwa wasanii wengine. Mbali na Harmonize peke yake, kuna baadhi ya wasanii waliotolewa mifano. Kwa mfano, Alikiba. Imesemekana kwamba Alikiba amegombana na Diamond Platnumz kwa sababu inaonekana anakuja juu zaidi yake. Belle 9 ni miongoni mwa watu ambao wamekunjiwa na kufanyiwa figisu kabisa na Diamond Platnumz. Kwa nini? Kwa sababu yuko juu yake. Richard Mavoko ni wale wale na wasanii wengine kibao ambao wanaonekana wakiwa juu kidogo tu, basi mzee huwa anawakunjia. Swali la kujiuliza ni kwa nini anakunja na kwa nini anawafanyia ubaya kiasi hiki? Swali hilo majibu yake ni kwamba ni dhahiri kwamba Watanzania hususan wasanii wetu hawapendani na hawataki kushikana mikono ili wafike mbali. Jambo la kujiuliza ni je, kuna mziki wowote ambao ukafika mbali kwa kujifungia ndani? Kwa nini wenzetu Nigeria wanafika mbali zaidi? Kwa sababu ya kusaidiana, kubebana na kurekebishana wanapokosea. Waswahili wanasema katika maisha siku zote ishi kwa kutengeneza kumbukumbu. Kumbukumbu zitengenezwe katika mazingira tofauti tofauti. Fanyeni mambo ya amani, ya furaha na yenye kujengana ili yatumike kumbukumbu pale mnaposahauliana, lakini pia mambo hayo yatumike kama kigezo cha upatanishi pale mnapokoseana. Sasa Harmonize na Diamond Platnumz ni watu ambao wameshare vitu vingi sana, memory nyingi sana za furaha na huzuni. Kwa nini zisitumike za furaha kuwaunganisha pamoja? Ni watu wanaojuana vema zaidi. Hatua ya kuchafuana na kusemana vibaya sidhani kama ni jambo jema sana kwa wasanii wakubwa kama hawa. Ishu wa kujiuliza, wanawaambia nini wasanii wadogo wanaokuja? Nini kinachofanyika? Kwa nini wafikie hatua ya kuvuana nguo hadharani? Dunia inatutazamaje? Of course, ushindani unaruhusiwa sana kwenye muziki. Ili tufike mbali tunahitaji ushindani mkubwa sana. Lakini vipi kuvuana nguo na kudhalilishana kwa kiasi hiki? Itatufikisha mbali? Naamini mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, majibu unayo sahihi sana. Kama je, kwa staili hii tutafika ambako wenzetu wameshafika? Dondosha komenti yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Andika kile kilichopo moyoni kwako. Hakuna anayeweza kukuzuia na wala hakuna anayeweza kukunyima uhuru wa kuzungumza. Nasi tutajibu kila comment itakayoanguka hapo. Usisahau kushare, kulike pamoja na kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki Hatua TV, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.